Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah, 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 yeah. Chama cha Mapinduzi,
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi hichi cha Kutoka Kisiwandui. Mtapata kujionea jinsi mimi mwenyewe nilivyoshiriki katika matukio mbalimbali ya kuhakikisha kuadhimisha miaka 47 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Katika mwendelezo wa kukiimarisha chama chetu na kujenga umoja, nilishiriki pia katika uzinduzi wa tawi jipya la kisasa la pale Mgandini katika jimbo la Shauri Moyo. Lakini pia nilishiriki katika kufunga kongamano kubwa na zuri lililoandaliwa na Maskani Kaka Kisonge wakishirikiana na jimbo la Kikwajuni. Sikuishia hapo. Katika mwendelezo wa kukiimarisha chama chetu, nilishiriki katika shughuli ya ugawaji wa vyarahani katika jimbo la Mpendae pamoja na kusikiliza changamoto mbalimbali za wana CCM katika kuimarisha chama chetu. Kwa kweli hizi zote zilifanywa katika mwendelezo wa kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM. Na tulipata fursa ya kuzungumza na wana CCM, lakini pia kuwakumbusha wana CCM majukumu yao katika kuweka umoja, mshikamano, lakini pia kuendeleza na kuhamasisha jinsi Chama cha Mapinduzi kinapojengwa kwa kufanya vikao vya chama. Nimehimiza na nikasisitiza ya kwamba lazima chama tuendelee kufanya vikao kwa mujibu wa katiba na miongozo ya CCM, na hii ndiyo yaliyojiri katika miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Nikukaribishe kwa mara nyingine mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui kwa siku hii hapa ya leo, ambapo kama ulivyopata nafasi ya kumsikia katibu wa idara ya itikadi na uenezi, tunaangazia kilichojiri wiki iliyopita. Kama ambao unafahamu, kila tarehe 5 ya mwezi wa pili Chama cha Mapinduzi kinaongeza umri fulani tokea kuanzishwa kwake mwaka 1977. Kwa leo hii tutapata nafasi ya kuyangaza yale ambayo machache kati ya mengi ambayo amepata nafasi ya kujiri katika sherehe za mwaka huu, ambapo kubwa zaidi tutaangaza katika uzinduzi ama ufunguzi wa tawi la CCM katika jimbo la Shauri Moyo, ambapo hapa tutapata nafasi ya kuona kazi ambayo Chama cha Mapinduzi inaendelea kuifanya katika jimbo hilo kufikisha miaka 47. Twende tukapata nafasi ya kuona kile ambacho kimejiri katika ufunguzi wa tawi.
Chama cha Mapinduzi.
Hapana, mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Tatu. Tawi hili la CCM Mgandini limefunguliwa rasmi na katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi na uenezi na mafunzo ya CCM Zanzibar, ndugu Hamis Mbeto Hamis.
Kwa heshima na taadhima, Chama Mapinduzi kimeshasimama chama. Kwa heshima na taadhima, Chama Mapinduzi kimeshasimama chama. CCM oye! Kisha timiza sihaba 47, miaka yake haiba, mengi tunajivunia. Ni chama chenye upeo kuleta maendeleo. Tanzania yetu leo mepiga kubwa hatua. Nguzo yetu ni ilani na sera zake makini, na wananchi yakini huduma bora kupewa.
Shisha. Asante. Huyu bwana kaja jana ila akatokea China.
Lakini pia naona Kiswahili akijua. Basi ikiwezekana baada ya kuongea Kichina, basi ikiwezekana na beti mbili ongea. Ushinua tushingo Kiswahili, ni washara tushina kiku.
Basi umenipa heko, mimi sina mchachato, hongera kaka Mubeto, saluti na kupigia. Kwa ukweli umeweza mambo kuyatengeneza, na kakangu Hamza ofisi imetulia.
Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiyo huku kwetu tunasema bandika bandua, bandika bandua mpaka tunaingia kwenye uchaguzi. Mheshimiwa, utakuja kuweka mawe ya msingi na utakuja kufungua majengo. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya mambo tunayofanya katika jimbo letu tunayafanya kwa mashirikiano makubwa kwa viongozi wote wa jimbo la Shauri Moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi imani yetu umoja na mshikamano kwa viongozi wa majimbo, wadi, basi bila mashirikiano hamwezi mkafanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika wiki ya sherehe za Mapinduzi miaka 60, idara yako ya uenezi katika jimbo la Shauri Moyo kwa kweli imefanya kazi kubwa sana. Ndani ya siku 15 jimbo hili kulikuwa kuna shughuli mfululizo. Tumechezesha ligi ya Shauri Moyo Mapinduzi Cup. Tulifanya mashindano ya punda kwenye sherehe za Mapinduzi, na mshindi tulimpa punda. Mshindi alipata nini? Punda na 500,000. Tulitoa majiko ya gesi kwa mabalozi wetu wote wanawake. Tumetoa majiko ya gesi kwa wajumbe wote wa mkutano mkuu wanawake, lakini vile vile na wajasiriamali ambao walioshiriki. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo la Shauri Moyo tunaendelea na kazi, sisi hatuchoki mpaka tuhakikishe 2025 Chama cha Mapinduzi tunaendelea kukiweka madarakani katika jimbo la Shauri Moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kidogo hapa nataka tufanye surprise. Kuna vitu hatukuviweka kwenye ratiba na ndio mambo yetu Shauri Moyo. Jimbo letu si la Shauri Moyo, baada ya kuanza kuboresha matawi kama haya, wakasema sasa hivi wamechoka kutumia makaratasi. Sasa hivi wanataka kutumia teknolojia, wanataka kazi zao kufanya kwenye kompyuta. Kwa hiyo tumewapa laptop matawi yote 7 ya jimbo letu la Shauri Moyo. Makatibu mupo? Nasema kweli, nasema uongo? Haya, tumewapa wadi na jimbo laptop. Kwa hiyo sasa hivi watendaji wetu wanawasiliana mafaili, wanarushiana tu. Hakuna tena mambo ya kumpa mwenezi apande baskeli kijasho kinamtoka anapeleka barua kwa katibu. Hapana, anakaa ofisini, akibofya tu chuma kimeingia. CCM oye! Shauri Moyo safi! Surprise nilokuja nayo hapa, nataka aje mwenyekiti wa kina mama jimbo, aje nimkabidhi laptop kwa ajili ya shughuli za Chama cha Mapinduzi.
UWT jimbo la Shauri Moyo.
Haya, nakukabidhi laptop kwa ajili ya kufanyia kazi zako katika jimbo la Shauri Moyo kupitia jumuiya ya kina mama. Kina mama we! Naomba aje mwenyekiti wa wazazi jimbo la Shauri Moyo.
Wazazi jimbo la Shauri Moyo. Sisi oye!
Sasa hatujaishia hapo. Nataka mwenyekiti bingwa wa umoja wa vijana jimbo la Shauri Moyo.
UVCCM jimbo la Shauri Moyo.
Chama cha Mapinduzi.
Mimi nichukue fursa hii, Waingereza wanasema from bottom my heart, kukushukuruni sana wananchi wa jimbo la Shauri Moyo. Na wazee wanasema chanda chema huvichwa pete. Mheshimiwa Hamza, umekuwa si kwenye tawi tu hili, uliniambia mimi nitoe alama ya tawi hili. Hili si tawi kwa mkoa tu, katika matawi bora Zanzibar nzima tawi hili limo katika matawi bora. CCM oye! Mimi nazidi kukupongeza kwanza kwa kutoa fedha zako mfukoni.
Nadhani mmeambiwa milioni 16, si ndio? Au 14? Kiwanja, naanza tu kiwanja umetoa milioni hizo kununua hapa, lakini ukatumia zaidi ya milioni 60 kukamilisha hii. Jamani, haya mambo si ya kubeza. Lakini Mheshimiwa Hamza si kwenye hili tu, mimi najua anafanya mambo mengi. Kwa taarifa yenu wananchi wa Shauri Moyo, serikali imeamua inajenga barabara kilomita 275, barabara zile zote za ndani. Barabara hii ilikuwa haimo kama hamjui, lakini jitihada za Mheshimiwa Hamza leo mnaona barabara imepigwa alama hapo. Mheshimiwa Hamza oye! Anakutumikieni, anakuhangaikieni. CCM oye! Ndugu zangu wa Shauri Moyo, nataka nikwambieni mna mwakilishi bora sana na mna mbunge mzuri na mna madiwani mazuri. Msije mtu akatokezea hapa akakutieni vijiti vya masikio. Tembeeni nyie katika matawi mengine. Ni mara chache kuwaona wabunge na wawakilishi kuimarisha majengo ya chama kama haya. Sasa leo mimi nimefurahi kuja kufungua tawi hili, lakini pia nimefurahi kuona Mheshimiwa Hamza anaimarisha chama. Ndugu wanachama wenzangu, tumefika miaka 70, miaka 47 kuzaliwa kwa chama chetu. Chama ni vikao. Ili chama vikao, ukiona chama kinaimarika, kinaimarika kwa mambo tofauti, ikiwemo maeneo ya kufanyia vikao vyenyewe. Leo hapa tutakuwa tuna sababu kweli, watu wa Mgandini, tuna eneo zuri la kufanyia vikao vyetu, wa kuzungumza mambo yetu, ya kutatua matatizo yetu. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Umepata nafasi ya kujionea hali jinsi ambavyo ilivyo katika maeneo ya Shauri Moyo, katika shamra shamra ambazo zimefanyika kwa ajili ya kuadhimisha miaka 47. Hata hivyo pia miongoni mwa shamra shamra za sherehe hizo ni uwepo wa kongamano ambalo limeandaliwa na Maskani Kaka ya Kisonge. Waliandaa kongamano maalum na mada mbalimbali zikapata nafasi ya kuwasilishwa katika kongamano ambalo limefanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi. Kongamano hilo lilipata nafasi ya kufunguliwa na mwenyekiti wa UWT Taifa, ambapo katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Meto Hamis na alipata nafasi ya kufunga kongamano hilo.
Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Maskani Kaka hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi!
Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, shina ndiyo lenye wanachama. Uhai wa chama unatokana na kwenye shina. Uhai wa chama unatokana na wanachama wanaotokana na shina hilo. Sasa nyinyi mmefanya sherehe hizi kwenye shina. Ninatambua hapa kwenye shina hili kuna uhai mkubwa. Isingewezekana kukutanika kwa kiwango kikubwa kama hiki, kwa sababu uhai wa chama ni pamoja na kukusanyika, kufanya vikao. Kwa hiyo ninatambua shina hili upo uhai wa chama, na tuendelee kuwaenzi wazee wetu wale walioanzisha chama hiki. Lakini kwa maana ya Zanzibar, tuendelee kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo ndio yamepelekea sisi kuishi mpaka hivi leo kwa hali ya usalama na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naendelea kuwaomba katika hili, mtakapokuwa mnazungumzia swala la historia, basi tuendelee kuwaenzi wazee wetu ambao ndio walioanzisha hii TANU na ASP na hadi sasa tunaita Chama cha Mapinduzi.
Ni lazima tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kuipenda nchi yetu, tuendelee kuisemea nchi yetu vizuri, na sisi wenyewe tunatakiwa tuendelee kupendana. Niwaombe katika uchaguzi mkuu mwakani, nyinyi wenzetu kwa hamna uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi kule tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Niwaombe sana katika uchaguzi mkuu mwakani, wala msipepese macho, ni lazima Chama cha Mapinduzi kishinde. Ni lazima CCM ishinde. Na kushinda kwenyewe ni pale ambapo tutawasimamisha wagombea wale wanaokubalika, wale wanaouzika, wale mtakaokuwa mnawanadi, wananchi wanasema naam, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha mgombea. Kwa nafasi za ubunge, nafasi za uwakilishi, nafasi za udiwani, nafasi ya urais. Mimi naomba niisemee nafasi ya urais. Hii haina kusema kupepesa macho. Nafasi ya urais hatuna maneno mengine zaidi ya kusema tayari tuna mgombea anaitwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Bado naendelea kuwasisitiza kwamba hatuna mgombea zaidi ya Dr. Hussein Mwinyi. Tuna kila sababu ya kusema tuna rais ambaye ataendelea, Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya Zanzibar. Tuna kila sababu ya chama chetu, tunafahamu taratibu za chama chetu. Watu wanakwenda vipindi viwili, anakwenda kipindi cha kwanza ndio hiki anakimaliza, akiingia anaingia cha pili, hicho kingine mtajua wenyewe mbele huko. Kwa hiyo wana CCM wenzangu, naomba niwaambie kwamba hakuna sababu ya kutoka mtu anajiandaa kwa ajili ya kugombea hapa nafasi ya urais. Hakuna sababu. Kwa sababu chama chetu tuna utaratibu mzuri ambao tumejiwekea kwamba lazima mtu aende vipindi viwili, na Hussein Mwinyi sasa ndio anakwenda kipindi cha pili, lakini ndio rais wa Zanzibar kwa sasa. Kwa hiyo tukubaliane na tuendelee kukubaliana na Halmashauri Kuu ya Taifa. Naomba niwaambie tumeshakubaliana kwamba kwa rais wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi, kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga ua, iwe jua iwe mvua, CCM oye! Swala zima la udhalilishaji, yaani hili jambo ni zito. Najua mada itakapotolewa hapa, niwaombe ndugu zangu tushirikiane, viongozi wenzangu, katika kulizungumzia jambo hili. Jambo hili ni gumu. Nchi yetu sasa hivi inapitia katika wakati mgumu wa udhalilishaji kwa watoto na wanawake, na hasa kwa watoto umekithiri. Watoto wanapata tabu, wanafanyiwa vitendo visivyo. Sisi UWT tumeamua tunatembea na ajenda hii ya kuendelea kuelimishana na kuambizana kwamba mambo haya yanayofanyika sasa hivi ya udhalilishaji kwa watoto wetu na wanawake si sawa. Haiwezekani watoto wadogo wakaenda wakabakwa, haiwezekani. Hata wanawake wengine wanabakwa bila, yani wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Niwaombe tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuelimishana. Taifa hili linakwenda kuangamia kama hatutaambizana ukweli, kama hatutaelezana. Wale vijana wetu ambao wanakwenda wanafanya vitendo hivi, wako wengine ni wazee, si vijana, ni watu wazima. Tuambizane, tunawaharibia watoto wetu maisha yao. Kwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, Kwenda kumbaka mtoto wa kiume, kumnajisi mtoto wa kiume sio sawa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwenye mafunzo ambayo mtayapata hapa, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunazungumza haya mambo ili yaweze kuisha, kama sio kupungua basi yaishe kabisa.
Chama cha Mapinduzi.
Mimi leo kazi yangu hapa kuja kufunga kongamano. Nadhani watoa mada wamezitendea haki mada zao, zimewasilishwa, lakini na mimi nimepata muda mchache tu nilipokuwa nimekaa hapa kusikia. Tuko hapa kuadhimisha kuzaliwa kwa chama chetu, tunatimiza miaka 47. Ni umri si mdogo. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu, miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. CCM oyee! Chaguzi tumemaliza ndani ya chama chetu mpaka 2027 kwa ule uchaguzi wa chama. Viongozi waliochaguliwa tunaomba tuwape mashirikiano watekeleze majukumu yao. Tusikiumize chama chetu kwa sababu yoyote ile. Ikifika 2027 tutaanza tena. Viongozi waliokuwepo tuwapeni mashirikiano, ndiyo chaguo letu wenyewe, si tuliwachagua au vipi? Lakini kwa ngazi ya dola, kwa maana ya madiwani, wabunge na wawakilishi na wale wa viti maalum wanaotokea katika jimbo hili, chama kwa sasa hatuna mbadala. Madiwani wetu kwa jimbo hili tuna Ngasa, ndo diwani wetu, ukimpenda usimpende ndo Ngasa. Lakini kwa uwakilishi Jazira ndo mwakilishi wetu, hatuna mbadala mwingine. Lakini kwa ubunge Injinia Masauni ndo chaguo letu. Sasa nikuombeni sana hawa watu msiwaguse, waacheni wafanye kazi zao, waacheni watimize majukumu yao mpaka pale tutakapokuja kutangaza. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wenzangu, tumezungumzia uchumi wa buluu. Serikali ya awamu ya 8 slogan yake imebebwa na uchumi wa buluu, na uchumi wa buluu una kama komponenti kama tano. Tuna utalii ndani ya uchumi wa buluu, tuna uvuvi, tuna mafuta na gesi, tuna bandari hizo, tuna masuala ya cruise ship, tuna water sport, michezo ya baharini. Tunataka tuondoke sasa hivi kutegemea utalii wa fukwe. Hiyo yote ni komponenti ya buluu, lakini nimsaidie hapa mtu wa uchumi wa buluu. Hatua ya mwanzo nadhani tulitoa boti zaidi ya 900 sasa hivi. Hizi boti zilikuwa nyingi za tani 4, just kuwasaidia wakulima wa mwani na wavuvi wadogo wadogo. Ukiangalia fish master plan ya uvuvi, sasa hivi tunajielekeza katika deep sea, tuwe na meli za wenzetu kama vile Korea, tutakaoweza kuwa na boti zikenda bahari kuu tukavua mpaka tani 10, tani 15 na kuendelea. Tunapoelekea Tunaachana na utoaji wa boti hizi ndogo ndogo, tunamalizia zile tenda nadhani wale tuliowapa kukamilisha. Sasa hivi tuna focus, tukikupa boti tunatarajia uende deep sea na uje na tani kubwa, na ndio maana serikali imeendelea kujenga masoko ya kisasa uvuvi, yakiwemo na cold room. Tumeimarisha kule eneo la kuanika madagaa kama kwa kuleta mitambo ya kisasa kabisa, lakini Fungurefu kule tunajenga kiwanda cha kusindika minofu ya samaki.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Kama ilivyo maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwa kule bara, sherehe hizi zilishushwa kwa ngazi ya kata, hali kadhalika kwa hapa Zanzibar pia ngazi ya wadi pamoja na jimbo. Kwa hiyo majimbo mbalimbali yamepata nafasi ya kusherehekea sherehe hizi katika jimbo la Mpendae ambapo kulikuwa na shughuli mahususi kabisa. Katibu wa idara ya itikadi na uenezi alipata nafasi ya kuhudhuria kama mgeni rasmi. Sambamba na hayo, alipata nafasi pia ya kuzindua cherehani kwa ajili ya jumuiya ya wazazi ndani ya jimbo la Mpendae, ambapo ni sehemu ya shamra shamra za miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Ndugu mgeni rasmi, jumuiya ya wazazi ni miongoni mwa jumuiya za chama ambayo imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ikiwa na malengo makuu yafuatayo: kuunganisha na kuhamasisha wazazi juu ya umuhimu wa malezi na elimu ya msingi hadi vyuo vikuu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kujadiliana kwa kina kupitia vikao vyetu mbalimbali vya jumuiya ya wazazi jimbo la Mpendae, ndiyo tukaja na wazo hili la kuanzisha mradi wa kushona nguo zikiwemo sare za chama baada ya kushonesha kwa watu wengine. Hivyo kwani tuna imani kubwa kuwa mradi huu utatusaidia kuongeza kipato katika jumuiya yetu ili kuondokana na dhana ya kuombaomba kila kitu pamoja na kutoa ajira kwa vijana wetu. Tunatarajia pia kufika mbali zaidi kwa kuanzisha chuo cha ushoni ili kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana wetu, ikiwa ni katika kuunga mkono jitihada za viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa CCM wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mama Samia hoye, na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein hoye! Katika kuitimiza azma yao ya kupambana na uhaba wa ajira kama ilivyoelezwa katika ilani yetu ya uchaguzi na ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025.
Chama cha Mapinduzi.
Ndugu viongozi, leo nimefurahi. Nimefurahi kwanza jumuiya yetu ya wazazi. Bahati nzuri mimi niliwahi kushiriki mjadala mkubwa sana. Kipindi kile mimi nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hii ni awamu ya pili. Ulikuja mjadala mkali sana, lakini kwa kweli tulivuka. Tujipongezeni. Na kwa kweli sisi tulisema kipindi kile, na mimi nilibahatika kuzungumza kusimama, tukasema vijana wana jumuiya yao, ukishapita umri fulani hutakiwi tena ubaki kwenye vijana. UWT kwa jinsia yao wana jumuiya yao, na bahati mbaya huwezi mwanamume ukawa mwanachama UWT, tutakutilia mashaka. Kweli si kweli? Lakini tukasema wazazi ndio kimbilio la watu wote. Jumuiya hii haichagui watu wote, na kuzaa tunazaa wanawake na wanaume, kweli si kweli? Na leo hapa tunathibitika ile azma ya slogan ya sasa hivi ya chama chetu kwamba siasa na uchumi, kweli si kweli? Wakati napitia taarifa yenu hapa, niliambiwa tulianza na bodaboda. Bodaboda imezaa cherehani zetu ambazo tunakwenda kuongeza ajira. CCM oye!
Wazazi oye! Sasa kwanza nikupongezeni jimbo letu la Mpendae, hususan jumuiya yetu ya wazazi kwa kazi kubwa mlioifanya. Na kwa hali hii mlioionyesha, hakuna mtu atakayekuja mkamuomba kitu asisaidie japo kidogo, kwa sababu mmeanza. Mlango wa duka nikaambiwa 600,000, si ndio? Basi mimi nitachangia 200,000. Cherehani nimeomba, sijajua bei zake zikoje. 700,000 kwenye cherehani nitatoa 300,000. Kwa maana mnanidai 500,000. Nitawasiliana na ofisi yangu, tutafanya utaratibu, tutazileta.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai mtazamaji umepata nafasi ya kujionea mengi katika kipindi chetu kwa siku hii hapa ya leo. Machache kati ya mengi ambayo yamejiri katika shamra shamra za miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi zilizofanyika katika mikoa yote ya Unguja na Pemba na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa leo tunaishia hapa hadi juma lijalo. Naitwa Suleiman Mohamed. Shukrani za dhati ziendee wenzangu waliofanikisha kamilika kwa kipindi hiki, ikiwemo Hussein Hamisi pamoja na Hamis Kaso. Asante na nikutakie utazamaji wema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu